Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Basi kama subscribe kwa channel yangu, kumbuka subscribe, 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 subscribe. Basi niwaambie tu kwa wale wa Tanzania wenzangu ambao mpo Tanzania na mngetaka siku moja mkae muishi Marekani. Yaani ndoto yako wewe ni kuishi Marekani. Leo nakupa mchongo. Leo nakupa mchongo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Bongo Star. Bongo Star. Bongo Star, Bongo Star. Ako Marekani. Wewe search tu Bongo Star utamuona mshikaji anaendesha truck. Bongo Star ukiweka mbele yake truck utampata mshikaji. Huyo mshikaji anaelezea watu jinsi gani ya kwenda Marekani, jinsi gani alivyoweza kwenda Marekani. Lakini pia kuna mchongo, kuna green card. Watanzania wengi hamwezi kuwa mnajua maana ya green card ni nini, au labda hamjawahi kuapply green card ni nini, lakini wenzetu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Mozambiki, South Africa huwa wana apply, na hiyo inatokea tarehe 4 mpaka tarehe 7 ya kila mwezi wa 10, mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11 tarehe 7. Lakini wana namba za kuchukua watu kila siku, wana namba ambazo za watu wanazowachukua. Hawachukui tu. Yaani ile green card ukijaza ni bahati nasibu, lakini bahati nasibu yenyewe ni nzuri kwa sababu kila unapoweza kufanikiwa, kama umefanikiwa mtu mmoja kwenye familia, unaweza ukachukua watoto wa familia. Yaani namaanisha nakula kitu cha ugali, ugali na bamia, karibuni. Namaanisha kama uko na dada, kaka, mama, wote waka-apply, kila mmoja aka-apply, familia nzima mwezi kosa mtu mmoja. Imagine unatoka kwenye kulipwa 300,000 mpaka unaenda kulipwa labda milioni 10, milioni 7, milioni 8. Ni maisha, ni step kubwa sana katika maisha. Ili uweze kuja kuringia watu, kuna watu lazima uende mbele, ujitoe mhanga. Ushajitoa mhanga vile uweze kupata pesa. Ukipata pesa uje uringie watu, uvimbie. Inataka kuvimba. Huwezi vimba kama huna pesa. Hayo si maringo. Maringo ni mtu mwenye pesa. Mtu mwenye pesa ndiye mwenye maringo. Wewe huna pesa unaringa nini? Wanaoruhusiwa kuringa ni watu wenye pesa. Nyinyi wengine hayo ni shida unajiwekea. Sasa green card unajazaje? Sababu tuko kwenye mambo ya green card. Tusitoke nje ya mada. Green card unajazaje? Unaandika tu DV Lottery 2024 25 au 25. Itakuletea ni website ya original ya Marekani. Hiyo website ukishaijaza ile itakuletea, yani kama ukijaza tu hivi itakuletea very vitu rahisi sana. Itakuletea jina lako. Kwanza cha kwanza italeta jina lako, alafu itakuuliza email yako, alafu itakuletea kama kodi fulani, zile kodi utazijaza pale pembeni, alafu itafungua. Ikifungua itakupeleka kwenye kuleta information zako. Utaandika wewe umezaliwa wapi, wewe unaitwa nani, jina lako nani original, baba yako anaitwa nani, mama yako anaitwa nani. Then itakuuliza, itakupeleka kwenye page ya pili. Kama una wife na watoto, itakupeleka lazima kuna mahali utatick. Ikishakupeleka kwenye page ya pili, kama umeoa utajaza information za watoto wako. Cheti cha kuzaliwa ndio kinachohitajika au passport ya kusafiria. Then ulipozaliwa, nchi uliozaliwa, una apply kutoka nchi gani. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kuna watu wako Gulf wana apply wakiwa Gulf, lakini nyinyi ni wa Tanzania. Usisahau wewe una apply kutoka ukiwa Gulf lakini wewe ni Mtanzania. Wewe una apply ukiwa kwa Gulf lakini wewe ni Mkenya. Wewe una apply ukiwa Gulf lakini wewe ni Uganda. Hilo ni jambo mzuri sana la kutosahau. Lakini nchi unayo apply ni Gulf yoyote, unaweza kusema Bahrain, UAE, ukasema Saudi, ukasema Qatar, ukasema Oman, lakini nchi original unayo apply wewe ni Mkenya bado. Huwezi sahau originality yako ni Mkenya, lakini nchi unaoishi au unao residence unayofanyia kazi ni hizi nchi za Kiarabu. Jambo la kuweka makini sana. Nyingine, residence, unapokaa, unapoishi, lazima uwe una PO box au una address ya unapoishi wewe kwa wakati ule. Then nyingine, namba yako ya simu ya unapoishi, si ya Tanzania, sababu wataipiga namba ya Tanzania itapatikana. Unapoishi wewe namba yako uiweke. Alafu ukimaliza, kama ulikuwa una mambo mengi, itakupeleka, itakuuliza una submit karatasi hizi ni sawa, watakuletea uzirudie tena ulichokijaza kama kiko sawa. Cha muhimu sana kabisa, picha yako unaenda kupiga, background ya nyuma iwe ni white.
Let's say kama umevaa t-shirt, uvae t-shirt ya rangi ya blue au rangi ya purple, lakini uhakikishe ni kwamba rangi ya t-shirt uliyovaa na rangi ya nyuma zisiendane, kwamba usivae kitu cheupe tena, uvae kitu ambacho hakina maua tena. Pia hiyo ni jambo lingine nimesikia kwa mwaka huu kwamba isiwe ni nguo yenye maua maua. Halafu jambo lingine, picha yako hiyo ni 2 mara 2, sentimita 2 mara 2, inchi 2 mara inchi 2. Na ukishaipiga picha ile, unaweza ukaenda kwenye website fulani hivi inaitwa Green Card Lottery Photo Check au Photo Tool Check. Ukiitilia pale itakwambia kama picha yako iko sahihi au haiko sahihi. Ni passport size, itakwambia kama picha yako iko sahihi au haiko sahihi. Na ukitaka kuicrop ili iwe kwenye nani, hiyo tool itakusaidia, itaweza ka crop. Lakini ukienda kwa wapiga picha wazuri na ukaambia unapiga picha kwa ajili ya green card, wanaiwekaga ikiwa iko kama ya green card. Hii ni kwa Watanzania. Tafadhali sana Watanzania, mnatakiwa muapply green card. Hii ni opportunity ya sisi Watanzania kwenda kuona nchi za wenzetu zinakuwaje. Kenya wanafanya kila mwaka, Wakenya karibia labda 20,000, 30,000 wanasafiri kwenda nchi zingine. Sisi Watanzania tumebaki tu pale pale. Tafadhali, tafadhali Watanzania wenzangu, ni muda tuamke, tuende mbele, tukaone maisha wenzetu yanavyofanyika mbele. Kuna rafiki zetu wako mbele, wanatuonyesha mambo yanayofanyika mbele. Mimi ni mmojawapo, mimi niko Middle East, si mbali sana, lakini bado nafurahi sana kwa sababu hapa nilikofika ni Mwenyezi Mungu. Siwezi ongea sana, lakini I wish kwamba mnaweza mkaelewa na mkajaza green card na maisha yakawa yako swafi zaidi ya yalivyo sasa hivi. Kama hujasubscribe kwa channel yangu ya Zablon Loy Show, please do subscribe, kwa sababu kila nitakapokuwa natoa video utakuwa kwanza kuziona. Na nimenunua mic mpya kwa wale ambao mjini, nimenunua mic mpya, ndio hiyo mic mpya kwa ajili ya kutengenezea video zenye quality nzuri na zenye mvuto na sauti inayosikika vizuri, ili basi hata ukiwa kwenye gari au ukiwa mahali popote unasikia sauti ambayo inakuletea kutaka kuendelea kusikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki, na kama hujaomba leo, tafadhali omba, kwa sababu maombi ndiyo yanabadilisha kila kitu. Kwa jina naitwa Zablon Loy Show Kingira au Zablon Loy Show. Kama hujasubscribe kwa channel tena, na kuambia subscribe. May God bless you and have a great time. Cheers.